Asante sana ndugu mtangazaji, tukiwa bado tunaendelea katika kitabu chetu cha Matunda ya Imani, tukiwa leo hii tumeingia katika mada ya 11, ukurasa wa 145. Mtunzi wa kitabu hichi Sheikh Said Nursi akiwa anaendelea anasema katika mada hii ya 11, mamia ya matunda yasiyohesabika mahususi ya ujumla ya mti mtukufu wa imani, ambapo mmojawapo ni pepo, mwingine ni furaha ya milele na mwingine maneno ya Mwenyezi Mungu. Imetangulizwa pamoja na shuhuda na maelezo katika Rasaili Nur kwa kuashiria maelezo yake zaidi kwenye Sirajun Munir, taa yenye kung'aa. Kwa hivyo hapa itatolewa mifano michache ya matunda yake mahususi na maalumu badala ya nguzo zake za ujumla.
Asante sana Sheikh Abdallah kwa kuweza kutusomea hivyo katika utangulizi ndani ya mada hiyo ya 11. Sheikh Yusuf, kipi ambacho Sheikh Said Nursi anakuja kutufundisha, anakuja kutufafanulia au kutueleza ndani ya mada hii ya 11 kulingana na mukhtasari huu?
Asante ndugu mtangazaji. Anachozungumza hapa mwandishi kuwa kwa kutupa mfano wa mti kama tulivyotoka tangu mwanzo wa utangulizi wa kitabu hiki, na hapa katika mada hii ya mwisho kabisa anarejea tena kutupa mfano wa mti ambao una faida kubwa, kwa kawaida unakuwa na matunda, na akasema mti huu mtukufu ni mti wa nguzo za imani kwa ujumla, na matunda hayo yanaweza yakajumuishwa na aina tatu za matunda. Yani kilele kabisa cha upeo wa matunda ya nguzo hizi za imani, moja ni pepo, ya pili ni furaha ya kudumu, furaha ya milele isiyokwisha, isiyokoma. Lakini jambo lingine kama matunda ya nguzo hizi za imani ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko akhera. Na akasema kuwa mambo haya yameelezwa vizuri katika kueleza uchambuzi wa hoja zake zikiwa zinachambuliwa kutoka katika hoja za ujumla na upambanuzi wa moja baada ya nyingine katika maelezo ya Siraju Almunir au Siraju Nur. Kwa hivyo hapa kutaashiriwa, tunategemea kuashiriwa kidogo baadhi katika yale yanayopatikana katika matunda haya makubwa. Ndugu mtangazaji.
Haya, asante sana msikilizaji, natumai umepata mwanga kwa kile ambacho kitaweza kuzungumzwa au Sheikh Said Nursi atakuja kutueleza ndani ya mada hii ya 11. Nirudi kwake Sheikh Abdallah ili tuweze kuendelea katika mada hii ya 11. Kumbuka kitabu cha Matunda ya Imani, tuko katika mada ya 11 tukiweza kuangalia masuala mazima ya kiimani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwandishi wetu Sheikh Said Nursi anaendelea, anasema mojawapo katika hayo, siku moja nilikuwa nikisoma dua, ewe Mola Mlezi, kwa heshima ya Jibrili, Mikaili, Israfil na Israil, na kwa uombezi wao nikinge dhidi ya shari ya watu na majini. Nilijisikia hali nzuri na ya kuliwaza kwa kutaja jina la Israil ambalo kwa ujumla huwafanya watu watetemeke kwa hofu. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, nilisema na nikaanza kujihisi kumpenda moyoni. Kwa kifupi sana nitaonesha tunda moja tu mahususi katika mengi ya kipengele cha nguzo ya kuamini malaika.
Asante sana Sheikh Abdallah, natumai pia msikilizaji unaendelea kufuatilia vyema kabisa, ikiwa Sheikh Said Nursi anaendelea kutujuza masuala mazima ya kiimani, lakini kuna matunda ambayo yanatokana na nguzo za imani, ambapo Yapo matunda kadhaa ambayo yameweza kutajwa hapa, lakini mojawapo ya matunda ambayo ameweza kuwataja hapa inahusiana na swala zima la dua. Sheikh Yusufu, labda Sheikh Said Nursi katika tunda hili la kwanza miongoni mwa matunda haya ya nguzo za imani, Sheikh Said Nursi alijaribu kutueleza nini katika hili?
Asante ndugu mtangazaji. Hapa Sheikh Said Nursi anatupa kama somo kabisa katika kisa maalumu kilichomtokea. Siku moja anatuambia aliomba dua ile kwa Kiarabu inaweza ikasomeka kama ifuatavyo: Ya Rabbi atawassalu ilaika bihurmati Jibraila wa Mikaila wa Israfil wa Israil wa bishafaatihim an tahfadhani min shururi shayatin aljinni wal ins, kwamba e Mola, natawassal na kuomba kwako kwa unyenyekevu kwa heshima ya malaika Jibril, Mikail, Israfil na Israil, na kwa shafaa yao uombezi wao. E Mwenyezi Mungu, nihifadhi na shari za mashaitani, mashaitani katika majini na mashaitani katika wanadamu. Akasema nilipofika kutaja malaika hawa, nilipotaja jina la Azrail, basi hapo akapata hisia ya kumpenda malaika huyo na akasema alhamdulillah. Azrail ambaye watu wengi akitajwa jina lake basi huingiwa na hofu na mshtuko. Sasa kwa nini yeye Sheikh alipata hisia za kumpenda zaidi malaika Azrail hapa? Maelezo zaidi.
Asante sana Sheikh Yusuf kwa maelezo mazuri hayo, nikitumai msikilizaji pia unaendelea kupata mwanga ndani ya matunda ya imani. Nirudi kwake Sheikh Abdallah ili tuweze kuendelea kwa pale ambapo tumekomea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwandishi wetu anaendelea anasema, mwingine mali ya thamani zaidi kwa kila mmoja na wanaoitetemekea zaidi ni roho yao. Nilihisi uhakika kuwa kuikabidhi kwenye mkono wenye nguvu na mwaminifu kwa kuhifadhi ili isipotee na kuangamia na dhidi ya kutokuwa na lengo ilinipa furaha kubwa sana. Halafu malaika wanaoandika matendo ya watu akaja akilini. Niliona kuwa walileta matunda mengi sana matamu kama lile lililotangulia.
Asante sana Sheikh Abdallah. Msikilizaji, bado Sheikh Said Nursi anaendelea kutufahamisha na kutuelezea miongoni mwa matunda ambayo yanapatikana katika nguzo za imani. Sheikh Yusuf, tupo katika hatua nyingine au tunda jingine miongoni mwa matunda ya ambayo yanapatikana katika nguzo za imani. Kipi ambacho Sheikh Said Nursi amekusudia katika hatua hii?
Asante ndugu mtangazaji. Hapa nitaeleza kwa ufupi sana kwamba Sheikh Said Nursi alipotaja jina la Azrail alipatwa ni hisia za furaha kumkumbuka malaika huyu ambaye sisi wengine pengine tunaweza tukajawa na hofu kwa kukumbuka umauti. Lakini alichosema hapa ni kuwa kitu cha thamani kabisa anachomiliki mwanadamu ni roho, na roho hii inakabidhiwa kwa yule ambaye ana uaminifu na yuko makini, amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bila shaka malaika Azrail alikabidhiwa dhamana hiyo kwa kuwa anafaa kukabidhiwa kitu cha thamani kabisa. Kwa hivyo kama isingeenda kwa aliye bora kama hivyo, mtu angekuwa na wasiwasi, wapi roho yangu inaingia, katika mikono ya nani? Kwa hivyo sababu mojawapo ni hiyo. Lakini pia Sheikh Said Nursi akasema kuwa akawakumbuka malaika waliowakilishwa kuandika na kuhifadhi matendo ya waja, na hapo akakuta matunda mengine ya kiimani yaliyomjia.
Asante sana Sheikh Yusuf kwa maelezo yaliyokuwa mazuri, lakini pia ambayo yanafahamika, nikitumai msikilizaji unaendelea kufaidika vyema na kile ambacho tunaendelea pia kukitoa hapa kwa uzuri kabisa. Moja kwa moja bila kupoteza muda, nirudi tena kwake Sheikh Abdallah ili tuweze kuendelea katika matunda hayo miongoni mwa matunda yanayotokana na nguzo za imani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwandishi wetu akiwa anaendelea anasema, jingine Kila mmoja anajaribu kwa bidii kuhifadhi kwa njia ya kuandika ushairi au hata sinema, usemi au amali ya kutumainiwa ili kuyafanya yasife, hususan kama amali inazalisha matunda ya milele peponi. Wao wana dukuduku zaidi la kuyahifadhi. Malaika wenye kuandika wanazunguka juu ya mabega ya watu ili waweze kuonesha amali zao katika mandhari za milele na kuendelea kuwapa malipo yenyewe. Ilionekana kukubalika kwangu sitaweza kuieleza. Kisha pindi dunia iliponitenga mbali na kila kitu kinachohusiana na maisha ya kijamii na kuniweka mbali na vitabu vyangu vyote, marafiki, wasaidizi na mambo yenye kuniliwaza, nikapondwa na ukiwa wa kuhamishwa na dunia yangu tupu ilikuwa ikiniangukia kila upande. Mojawapo kati ya matunda mengi ya kuamini malaika lilikuja kunisaidia. Lilichangamsha ulimwengu na dunia yangu, likaijaza malaika na viumbe wa kiroho na kuifanya dunia yangu icheke kwa furaha. Ilionyesha pia kuwa dunia za watu wasioongoka hulia kwa majonzi, ukosefu na giza, huku nikifurahia furaha ya tunda hili. Fikra zangu zilichuma tunda mojawapo katika mengi ya kuamini manabii ambalo linafanana nalo na nikalionja. Halafu ghafla imani yangu kuwa manabii wote waliotangulia kana kwamba walikuwa hai na kuwakubali kwangu kuliangaza nyakati na kuifanya imani yangu ienee na kuipanua na kuweka maelfu ya alama kwenye mafundisho yake kuhusu kumwamini nabii wa zama za mwisho sallallahu alaihi wasallam na kuwanyamazisha mashetani.
Asante msimulizi wetu Sheikh Abdallah. Lakini Sheikh Said Nursi bado anaendelea kuzungumzia matunda miongoni mwa matunda ambayo yanapatikana katika nguzo za imani. Nikirudi kwake Sheikh Hashim, tunda hili ambalo Sheikh Said Nursi ameweza kulizungumzia ikiwa ni miongoni mwa wale ambao ameendelea kuyataja, kipi ambacho amekimaanisha hapa katika tunda hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mchambuzi alitangulia kusema, alishaelezea wakati anafanya utambulisho wa mada hii ya 11 ambayo inahusu matunda. Matunda kwa maana kwamba zile faida ambazo zinapatikana, tukiachana na faida za akhera, lakini kuna faida ambazo tunazipata hapa hapa. Tunajua mtu ambaye anaamini ile imani yake itampelekea kutenda matendo mema ambayo yatakuwa na faida katika maisha baada ya duniani, lakini tunaamini vile vile kwamba imani yake ile ile itakuwa inampa mwangaza wa kuyaendea mambo kadhaa kadhaa ambayo yatakuwa yanamsibu katika uso huu wa dunia. Sasa tukirudi katika alichokuwa nakizungumzia Sheikh Said Nursi, hapa anaongelea kuhusu malaika ambao wana rekodi, wanaandika matendo yetu, na tuna imani kabisa kwamba chochote ambacho tunakifanya katika uso wa dunia kinawekwa katika rekodi kwa ajili ya kuja kuulizwa, kwa ajili ya kutolewa hukumu. Sasa basi, Sheikh Said Nursi anasema kila mmoja anajaribu kwa bidii kuhifadhi kwa njia ya kuandika, ushairi au hata sinema, usemi au amali ya kutumainiwa ili kuyafanya yasife, hususan kama amali inazalisha matunda ya milele peponi. Wao wana dukuduku zaidi ya kuyahifadhi. Bado anaendelea kuongelea wa malaika. Naendelea, malaika wenye kuandika wanazunguka juu ya mabega ya watu ili waweze kuonyesha amali zao katika mandhari ya milele na kuendelea kuwapa malipo wenyewe. Ilionekana kukubalika kwangu, sitaweza kuielezea. Anaendelea kusema Sheikh Said Nursi kwamba pindi dunia iliponitenga mbali na kila kitu kinachohusiana na maisha ya kijamii. Nikielezea hiki kitu ni kwamba wakati tunaelezea kuhusu maisha ya Bediüzzaman pamoja na uandishi mzima wa Risale-i Nur, Sheikh Said Nursi alikuwa amepitia vikwazo na majaribu ya hapa na pale. Moja kati ya vitu hivyo, kuna kipindi alikuwa ametengwa na akawa ameamuliwa kwamba aishi katika sehemu ambazo hakuna watu, na kama kusoma vizuri historia yake, kuna kipindi alikuwa anaishi milimani, sehemu ambayo ndo alikuwa ameanza uandishi wa Risale-i Nur.
Sasa alipokuwa kule yuko peke yake, mbali na ametengwa na maisha ya kijamii, kwa kawaida tunaweza tukahisi wakati tupo katika nyakati za namna hiyo kwamba hakuna kitu ambacho kipo pamoja na mimi, lakini ile fikra au ile imani kwamba huwa tunatembea na malaika ambao wanarekodi matendo yetu ilimfanya aamini kwamba yeye hayuko peke yake, badala yake yupo na malaika, malaika ambao walikuwa wameifanya dunia yake kwa kutengwa kwake kule iwe imejazwa na watu ambao ni watukufu, na awe mbali na vitu ambavyo pengine vingekuwa vinamtoa nje ya mstari ambao Mwenyezi Mungu alikuwa anataka binadamu wake tuwe namna hiyo. Kwa kumnukuu Sheikh Said Nursi anasema, lile lilimchangamsha ulimwengu na dunia yangu, likaijaza malaika na viumbe wa kiroho na kuifanya dunia yangu icheke kwa furaha. Ilionyesha pia kuwa dunia za watu wasioongoka hulia kwa majonzi, ukosefu na giza, huku nikifurahia furaha ya tunda hili. Tunda gani? Kule kuamini.